Yes, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na moja kwa moja kwenye tetesi za usajili hapa kupitia page ya Instagram ya mchambuzi ambaye anaitwa Hans Raphael. Amekuwa akiaminika, takribani wafuasi milioni 1 wamemfuata kupitia peji yake ya Instagram akitoa habari za tetesi za usajili wakati kama hivi nyakati za sajili mbalimbali katika madirisha, dirisha kubwa na dirisha dogo la usajili kwa vilabu vya hapa nyumbani. Akitoa tetesi, asilimia kubwa zinaenda kutimia. Katika kipindi cha nyuma hapa, dirisha hili kubwa la usajili, alimzungumzia mshambuliaji kutokea pale Chippa United nchini Afrika Kusini anaitwa Justice Figueiredo mwenye umri wa miaka 27 kwamba Young Africans wanamhitaji, na leo amerejea hapa kuthibitisha kwamba dili hilo tayari limekamilika, yani deal done tayari, Justice Figueiredo ni mwananchi, akisema kwamba amekamilisha usajili pale Young Africans na amesinya mkataba wa miaka 2 au amesaini mkataba wa miaka 2. Taarifa hiyo anaitoa kupitia peji yake ya Instagram akiandika hivi: "Deal done, Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati wa Chippa United ya South Africa anaitwa Justice Figueiredo mwenye umri wa miaka 27. Justice Figueiredo amesaini mkataba wa miaka 2 Yanga," akitia tiki akisema kwamba Yanga wamemnunua nyota huyo kwani alibakiza mkataba wa mwaka mmoja na Chippa. Yes, Justice Figueiredo ni balaa jipya mjini. Justice Figueiredo ni balaa jipya mjini, akimaliza hivyo kupitia peji yake ya Instagram. Lakini haijatosha, ameweka video yeye mwenyewe akizungumza, akithibitisha kwa mdomo wake yeye mwenyewe kwamba hili dili limetimia kati ya wananchi na Chippa United kumsajili hapa Justice Figueiredo kumleta pale Jangwani. Msikilize Hans Raphael kile ambacho anakizungumza hapa, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, na hapa udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon.
Wananchi, balaa jipya mjini. Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Eswatini ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Chippa United pale Afrika Kusini, Justice Figueiredo. Figueiredo ama unaweza kumuita Figa, amesaini mkataba wa miaka 2 na amechagua kijani na njano baada ya mazungumzo ya muda mrefu baina ya Yanga na Chippa United, kwa sababu mchezaji alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Hatimaye makubaliano ya pande zote mbili yamefikiwa na Figa amekubali kujiunga na Yanga. Muda wote kutoka sasa Figa atatambulishwa Yanga kama mchezaji mpya. Yes, Figueiredo ama Figa ni balaa jipya mjini.
Yes, huyo ni mchambuzi Hans Raphael ambaye amekuwa akiaminika zaidi ya wafuasi milioni 1 kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao wanafuatilia tetesi za usajili kutoka kwake na baadhi ya sajili mbalimbali zinakuwa zinatimia. Sasa leo amerudi tena kusema kwamba deal done, Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati wa Chippa United ya South Africa anaitwa Justice Figueiredo mwenye umri wa miaka 27, na Justice Figueiredo amesaini mkataba wa miaka 2 pale Yanga. Yanga wamemnunua nyota huyo kwani alibakiza mkataba mwaka mmoja na Chippa, akimalizia kusema kwamba yes, Justice Figueiredo ni balaa jipya Jangwani. Ndivyo ambavyo anasema Hans Raphael. Na tumeona kuna baadhi ya sajili hapa zimetimia ambazo amezizungumzia wachezaji mbalimbali wa hapa ndani ambao tayari wameshatambulishwa, na siku ya jana ilisemekana ndio siku ambayo Young Africans walikuwa wamekamilisha sajili kutambulisha kwa wachezaji wa ndani. Sasa wanahamia kimataifa, yani wale wachezaji ambao nyota wa kimataifa watakaotambulishwa Young Africans. Sasa inawezekana pengine kama ni kweli deal done kwa Justice Figueiredo, pengine anaweza akatambulishwa siku yoyote kuanzia hivi sasa pale Young Africans kama ndio mshambuliaji wao mwingine wakati baada ya kuondoka Prince Mpumelelo Dube. Bila shaka atakuwa amechukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube kwa sababu Dube tayari ameondoka hapa nchini, amerudi nchini kwao Zimbabwe kutumikia timu za pale nyumbani na tayari ameshapata klabu. Tunaona huko kile ambacho anakifanya akiendelea kukiwasha. Ni usajili wa aina gani? Vile ambavyo Hans Raphael kama ushafuatilia tetesi zake ashamzungumzia sana huyu mshambuliaji kutokea pale Chippa United ya nchini Afrika ya Kusini, na leo ikisemekana tayari kwamba dili lake limekamilika pale mitaa Twiga na Jangwani.
Kwa Young Africans wananchi? Niachie maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update kama hizi za kisoka. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Inawezekana ukawa unapita katika saluni zetu maeneo mbalimbali ambayo saluni zetu zinapatikana na unatamani kupata huduma kwenye saluni zetu, ila unahofia labda bei zetu ni za juu sana. Hapana, bei zetu ni za Mtanzania wa kawaida kabisa, affordable kwa kila mtu. Kunyoa ni shilingi 2000, halafu tunakupa ofa baada ya kunyoa tunakuosha bure kabisa. Tuna huduma nyingine kwa wale ambao wanapendelea kuweka black nywele zao, kuweka rangi mbalimbali kama bleach, purple. Karibu sana, huduma hizo ni za bei nafuu, na tuna bleach za aina mbalimbali na tuna black pia za aina mbalimbali. Mteja wetu atachagua vile ambavyo yeye atakavyopenda. Lakini pia katika huduma za ngozi tumejipanga kupatia huduma bora, huduma nzuri, kuzingatia afya ya ngozi yako na afya yako pia. Tuna wahudumu ambao wamebobea kutoa huduma hizo kama huduma za scrub. Tuna scrub za aina zote, utapokewa pale halafu utashauriwa ni scrub aina gani kutokana na ngozi yako vile ambavyo ilivyo unaweza kufanya. Tuna steamer au tunaita facial, ziko pale katika saluni zetu zote. Pia tunafanya pedicure na manicure. JNR Mtita Unisex Saloon. Pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali, na pia kuna saluni nyingine ambayo inapatikana pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tunasuka mitindo yote ya nywele kwa akina dada, akina mama na watoto wa kike pia. JNR Mtita Unisex Saloon, kwenye saluni zetu za kike pia tunapamba maharusi na tuna huduma nyingine kama kushonea weaving, kufanya bonding, kubandika kucha, kupaka rangi kucha. Tuna kucha za aina zote na tunapaka rangi aina zote, rangi za jeli na rangi za kawaida. Lakini pia hapa JNR Mtita Unisex Saloon kwa upande wa wanawake bwana, wanafanya makeup kwa shilingi 5,000 tu, wanaanzia simple makeup. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.